Tena katika awamu ya pili na ya mwisho ya siasa za kanda, tunajadili swala hili la mzozo wa Ethiopia. Kuna hofu katika eneo hilo na wageni katika studio. Huko Marekani tunaye Profesa Fulbert Namwamba, Canada tunaye ndugu Amin Mwidau, na hapa Nairobi tunaye Bwana Oyeyo Onchari, kunradhi. Hali namna gani?
Njema, njema, njema.
Sasa tuanze na wewe, maoni yako utangulizi kuhusiana na ile suala la Ethiopia, fujo ziko huko, swala hili limeanza kujadiliwa na mataifa, nchi jirani zimekuwa na wasiwasi, unasemaje kwa hilo?
Asante sana. Kwangu mimi singependa kuingilia sana historia ya Ethiopia sababu ni historia ambayo ni nono.
Ndio.
Ukikumbuka, utakumbuka kwamba Ethiopia ni miongoni mwa zile nchi chache ambazo hazikukaliwa na wakoloni. Italians walifukuzwa kutoka pale. Ule mzozo ambao ama mgogoro ambao unaendelea hivi sasa ni unatokana na ile hali ya kutokadiria zile nguvu za TPLF na yule waziri mkuu Abiy Ahmed. Yeye aliingia akiwa na roho safi, ustaarabu wa roho bila ustaarabu wa nini, wa matendo. Akadhani kwamba atafungulia wale walikuwa wamefungwa, wafungwa wa kisiasa, aseme kwamba sasa Ethiopia itakuwa na umoja. Lakini wale ambao walikuwa na anawaacha ule upande kama upinzani, waliokataa kuungana na kile chama chake cha Prosperity, walimuona kama mtu ambaye ni mnyonge, naive. Sasa wanajaribu kumsukuma na wamemsukuma kabisa. Na ile sehemu ya historia ambayo pengine ningependa kurejelea ni kwamba TPLF wako na historia ya kushinda katika vita. Utakumbuka kwamba mwaka 1991 wakati walichukua uongozi, walishinda uongozi wa Derg, ndio wakachukua nini uongozi. Na kuanzia hapo mpaka mwaka 2018 wameshikilia uongozi. Kwa hivyo wako na hiyo historia ya kushinda, wako na wanajeshi ambao ni timamu kabisa. Kwa hivyo Abiy Ahmed alikadiria nguvu zao kwa njia ambayo ni ya chini. Aliwaona kama watu hafifu ama duni. Sasa wamemshtua.
Naam. Na unasemaje kwa hizi nchi jirani? Manake Ethiopia kwa mfano imekuwa imejaribu kudhibiti sana kundi la Al-Shabaab Somalia, na hata walikuwa hawaingii huko. Yani ukilinganisha na ilivyokuwa Kenya na umepenya penya Uganda na kadhalika. Unasemaje? Manake haya mapigano yanaendelea huko, huoni hawa watu wanaweza kupenya katika hiyo hali?
Mzozo wa mgogoro katika nchi ya Ethiopia unaleta shida nyingi, uko na athari kubwa sana, sio kwa Waethiopia peke yake, lakini kwa hizi nchi zote ambazo ni jirani.
Naam.
Tuko na Kenya, kuna Somalia pale, Eritrea iko pale. Kwa hivyo kwanza inaonyesha unyonge wa Umoja wa Afrika AU, kwa sababu wameshindwa kusuluhisha shida nyingi ambazo zinakumba bara la Afrika. Ukiangalia Mali, uangalie Chad, uangalie Guinea, uangalie Sudan, shida zote hizo zimewashinda, hata Somalia yenyewe imewashinda. Kwa hivyo sasa kuongezeka kwa Ethiopia ni shida nyingine. Jambo la pili ni kwamba Al-Shabaab sasa watapata, kwa sababu Ethiopia itazingatia mambo ya ndani, kujaribu kuwazuia Al-Shabaab kuingia pale itakuwa kazi ngumu. Kwa hivyo kutatokea nafasi yao magaidi kuingia wakitaka. Na pia kuna ule msaada ambao serikali ya Somalia inapata kutokana na ule udhabiti wa serikali ya Ethiopia wakati hakuna vita vile ambavyo vinaendelea hivi sasa. Kwa hivyo serikali ya Somalia itakuwa na unyonge fulani utakaotokana na kusambaratika kwa serikali ya Ethiopia. Na pia sisi tuko na mpaka ambao tuko nao hapo na Ethiopia ama Uhabeshi.
Naam.
Utakumbuka kwamba mara nyingi tuko na wale wapiganaji wa Oromo, the Oromo Liberation Front Fighters, huwa wanavuka Kenya, wanafanya vituko kisha wanarudi kwao. Kwa hivyo vita vikiendelea Ethiopia kutaongezeka na hiyo hali ya kutokuwepo na usalama katika ule mpaka ambao tuko nao na Ethiopia. Kwa hivyo kuna athari nyingi sana. Kwa hivyo ndio maana ningependa kama kuna uwezo watu wetu, viongozi wetu wa Afrika, hasa Umoja wa Afrika, wakae chini watafute njia ambayo watamsaidia Ahmed. Kwa muda mrefu amenyamaza akionyesha kwamba kuna uwezo wa kukabiliana na TPLF. Lakini sasa kwa siku ambazo zimepita chache kama 3-4, ule unyonge wako umeonekana. Kwa hivyo anafaa kusaidiwa ndipo serikali yake iwe imara, kwa sababu ikisambaratika na ianguke, athari ambazo ni mbaya zitaonekana kwa mataifa mengi yanayoizunguka Ethiopia.
Na unapoangalia ulivyosema AU ni kama imefeli kwa kiasi fulani, lakini unajua pia ina jeshi la muungano wa Afrika AU. Mara nyingi jeshi hilo linaingia hali ikiwa imekuwa mbaya zaidi kama ilivyokuwa Somalia.
Somalia.
Unafikiria AU inatakiwa ifikirie kuhusiana na suala hilo, pengine ya kupeleka wanajeshi huko? Lakini pia AU yenyewe mara nyingi hao askari wa AMISOM wakati mwingine ufadhili unakuwa uko chini, nchi hazitaki kutoa fedha, nchi wanachama. Unasemaje kuhusiana na hizo changamoto?
Shida kubwa sana ambayo AU iko nayo ni ukosefu wa vision, hawana maono, kwa sababu bara letu liko na mali, rasilimali nyingi sana. Si lazima tutegemee mataifa mengine kupata zile hela ama fedha ambazo tunafaa kuwa nazo ili kudhibiti yale mambo ambayo tunafaa kufanya kama Waafrika. Tuko na pesa ya kutosha.
Naam.
Kwa hivyo tunafaa kuwa na vision ambayo itatusaidia kutafuta kuleta zile pesa ambazo tunafaa kuwa nazo kama mataifa, na tuchange hizo pesa ziwe katika nini? African Union. Kutoka hapo tukuwe na hiyo standing army. Kukiwa na mzozo mahali fulani na kunahitajika wanajeshi, tunawatuma pale wanasaidia kazi. Kwa hivyo tunafaa kutafuta pesa ambazo zinatosha, hata ikibidi ule mchango wa kila taifa la Africa linalopatikana katika mataifa members waongeze mchango wao, ndio AU ikuwe na pesa ya kutosha ya kuongeza wanajeshi, tuwe nao wanajeshi ambao wako mahali kukitokea mzozo wanatumwa pale. Lakini pia kuna upande wa diplomasia, sio kila wakati kuna mzozo tutume wanajeshi, si kila mahali ama si kila mzozo unaofaa kutatuliwa kwa mkuki. Kwa hali ya diplomasia tumeshindwa. Ukiangalia hata ule mzozo tuliokuwa nao sisi na Somalia, tulichukulia kwa njia ambayo ni duni sana, mpaka Somalia ikapeleka kwa International Court of Justice ambapo walitushinda. Tungekuwa na ile diplomasia ambayo imekomaa, tungeweza kuongea na Somalia, tukae chini kama mataifa ambayo ni jirani, tusuluhishe jambo hilo. Kwa hivyo njia ya diplomasia tuko na shida, na si Kenya peke yake, mataifa mengi barani Afrika yako na shida ya nini? Ya diplomasia. Kwa hivyo kama hiyo ingekuwa na hiyo mikakati ya kusuluhisha matatizo ambayo yanafaa kusuluhishwa kidiplomasia, wangetuma watu Ethiopia ama Wabeshi wakitishe chini waziri mkuu Abiy Ahmed, pia waite wale viongozi wa TPLF wakae chini watafute suluhisho kabla ya vita zote hizi ambazo tunaona. Kwa hivyo tuko na shida, tumefeli kwa upande wa wanajeshi na tumefeli kwa upande wa diplomasia.
Na hili swala la Ethiopia kuwa na vitu muhimu, kwa mfano ndio makao makuu ya nchi za Jumuiya ya Afrika AU, na vile vile ina shughuli nyingi IGAD wanafanya shughuli zao huko na kadhalika. Hili wewe unaona ni jambo la kutia wasiwasi ama?
Wasiwasi kubwa sana. Kwanza ni kinaya, ni irony kubwa sana kwamba pale mahala ambapo viongozi wa AU wanakutana kujadili mambo ya bara la Afrika ndio kuna shida. Mahali panapofaa kukuwa na amani ndipo sasa kumewaka moto. Ni kinaya. Na tukiendelea mbele, huo mzozo kama utatatuliwa, vile vikao vyote ambavyo vinafaa kufanywa na viongozi wa AU wanapokutana kujadili mambo ya bara letu watashindwa kukaa pale, itabidi wahamishe kuelekea upande mwingine. Pengine tutaona wakikuja Nairobi. Kwa hivyo kuna shida kubwa, na ndio maana huu mzozo unafaa kuchukuliwa kwa njia ambayo ni ya uzito na watafute suluhisho kwa njia ambayo ni ya haraka. Na ukiangalia kuna yale makosa ambayo yalifanywa na waziri mkuu wa Ethiopia. Kwa mfano, aliokubalia wanajeshi wa Eritrea kuingia upande wa Tigray. Hiyo iliongeza hasira ya TPLF. Ni kama sasa tuseme Rais Uhuru akubalie majeshi wa Uganda kuingia Kenya kusaidia, yale matendo ambayo watatekeleza dhidi ya Wakenya pengine yatakuwa mabaya zaidi, na wale Wakenya watakaodhulumiwa na wanajeshi wa Uganda watakasirika. Ndio maana sasa wale wapiganaji wa TPLF wamejitolea.
Naam.
Kama waziri wetu mkuu anaweza kukubalia wanajeshi wa Eritrea, taifa jirani, waingilie humu wafanye dhuluma zote hizi, sasa tupigane.
Naam. Naam, asante sana. Tuende kwa ndugu Amin Mwidau. Amin, wewe unasemaje kuhusiana na Bwana Oyeyo ametoa hoja hapa ambayo ina utata kidogo. Wanasema kwamba Watigrinya wana historia kushinda katika vita mara nyingi, na pia nataka kwa sababu ulisema hapo awali ama kama Ndani na Mwamba pia alisema kwamba kule Eritrea pia Watigrinya ni wengi, na unakumbuka kwamba hata wale Eritrea ilijitenga na Ethiopia kutokana na mambo kama haya huko nyuma. Unasemaje kuhusiana na hilo?
Mimi ninachoona ni kitu kimoja. Huu wakati ni tofauti. Kama tulivyosema awali, wakati wa Tigray People Liberation Front walipomuondoa Mengistu Haile Mariam, ilikuwa ni wakati ambapo Mengistu alikuwa amekaa kwenye utawala kwa muda mwingi sana, na alikuwa ameweka uadui mkubwa sana na vikundi mbalimbali, vikundi vya Kioromo, vikundi vya hata wa Amhara, baadhi ya Amhara. Na wakati ule Ethiopia na Eritrea ilikuwa ni nchi moja. Kwa hiyo kulikuwa na harakati ya wa Tigray ambao walikuwa katika Eritrea kupigania haki za nchi yao. Kwa hiyo walileta usaidizi mkubwa sana kwa madhumuni ya kwamba Mengistu atakapoondoka kwenye utawala, wao watapata nafasi ya kupewa nchi yao. Kwa hiyo nguvu zilizokuwa zikitumika wakati ule kupambana na serikali kuu zilikuwa ni nyingi zaidi. Na tutambue ya kwamba TPLF japokuwa ndio ilikuwa ikiongoza ile serikali, lakini ndani ya TPLF kulikuwa na Ethiopian People's Revolutionary Democratic Front ambao ulikuwa ni mkusanyiko wa vyama vingi, lakini kiongozi wao ilikuwa ni TPLF kwa sababu wao ndio walioanzisha yale mashambulizi dhidi ya ile daji ile ya Mengistu Haile Mariam. Kwa sasa hesabu ziko tofauti sana, kwa sababu hawa wa Eritrea ambao kwamba wakati ule waliungana na TPLF wako katika sehemu za usaidizi wa serikali ya Ethiopia, na vile vile baadhi ya Waoromo ambao kwamba walikuwa wakipinga serikali ya Mengistu, kuna mgawanyiko hapo. Kuna wale ambao kwamba wamekuwa disappointed na utawala wa Ahmed Abiy, lakini huyu ni mtoto wao. Kwa hiyo kile itakavyokuwa, kuna baadhi yao walikuwa wameunga mkono. Ndio ukaona kwamba kumekuwa na harakati kubwa sana kwa upande wa TPLF kutangaza kwamba wameshirikiana na makundi mengine ili kuleta image ya kwamba hivi vita si za Tigrinya People Liberation Front dhidi ya serikali kuu, bali ni vita vya makundi mbalimbali katika Ethiopia. Na vile tusisahau percentage ya Tigray katika Ethiopia ni 5%. Kwa hiyo na 75% ya population ya Ethiopia ni makabila manne. Kuna Wasomali, kuna Waamhara, kuna Waoromo. Kwa hiyo na katika hayo makundi yote matatu wako wengi zaidi kuliko TPLF. Ikiwa kutakuwa na ushirikiano dhidi ya serikali kuu baina ya TPLF na makundi mengine pengine ambayo yatakuwa yenye changamoto zao za kisiasa ama za utawala, basi TPLF yaweze kupata nguvu. Lakini itakiwa hakuna ushirikiano wa aina yoyote, na kama nilivyoashiria hapo mwanzo, ikiwa huyu Isaias wa Eritrea akiamua kwamba yuaingia ndani ya hivi vita, avivulia nguo, basi itakuwa ni shida sana kwa TPLF kupambana na Ethiopia, kwa sababu tutambue ile ni nchi, na mbali kwamba ni nchi, wana silaha nyingi sana na uwezekano. Na kuna swali moja nafikiri Bwana Paul ulimuuliza profesa hapa, ni kwa nini au mashambulizi ya watu wa nje sana sana yaonekana yana nguvu. Kwanza kuna swala la topography, yani ile area ile pale ilipo milima mingi, kwa wenyeji waielewa vizuri zaidi, lakini pia kuna uwezekano mkubwa sana kwamba kuna baadhi ya nchi edha za Afrika ama zingine ambazo ni za Ulaya zenye kusaidia vikundi, kwa sababu haiwezekani kwamba watakuwa na silaha kali kwa muda mrefu na huku wakiwa wapambana na serikali kuu ya nchi ambayo yenye kujidhibiti kwa kijeshi.
Na ndugu Profesa Namwamba, na hilo limetaka uendeleze mjadala wa ndugu Amin kuhusiana na kuingiliwa na nchi za nje. Kwa mfano hatujapata habari kama Marekani pengine imehusika, Urusi na kadhalika, ambao wanapimana ubabe. Hizi silaha ni nzito nzito, je, zinatoka wapi? Na hata hawa Ethiopia wako mbali na Uturuki tena. Je, tunaweza kusema semaje pia kuhusiana na hizi silaha ambazo zinaonekana kuna gala tu, silaha zinatoka kila wakati, hazikuishi?
Kwanza ikumbukwe kuwa TPLF ingawa walikuwa wanasema EPRDF, TPLF ndio ilikuwa imeshikilia serikali ya Ethiopia miaka 20. Miaka 20 walipata kushikanisha nyavu za kidiplomasia, wakajua fedha ipitapo, na kwa hivyo na hata silaha waliziweka kule Tigray miaka hiyo 20. Nilisema kuwa karibu kila mwanamume anaweza kubeba silaha Tigray alipata uzoefu wa kijeshi na masomo ya kijeshi. Nikakwambia kuwa wanaobeba silaha Tigray ni 250,000. Haya, pili, ikumbukwe kuwa Misri, wakati huu hatujasema Misri. Misri imelia sana Ethiopia kuweka bwawa la maji kwenye mto wa Blue Nile, na ikasemekana je, Misri inaweza kupigana na Ethiopia? Kwa hivyo Misri pia iko na maslahi yake ambayo wataweza kukuja na kuleta silaha upande ule. Kwa hivyo silaha zinatoka kote, na shida ni kuwa hizi nchi kuuzia Afrika silaha mahali ya chakula. Halafu tumekubaliana kuwa Eritrea nayo pia si marafiki wa TPLF, ingawa lugha ni moja, sio marafiki zao. Kwa hivyo kuna silaha kutoka Eritrea. Wakati huu Kenya iko neutral. Hilo ni jambo zuri kwa Kenya, sifikiri iko upande huu au upande huu, lakini ingependa suluhu la kidiplomasia. Somalia pia watu wa kutoka Ogaden hawa wamechoka na vita na wangependa kuweko udhabiti, na Somalia inategemea Ethiopia kwa udhabiti wa sehemu ambazo Al-Shabaab wangalipo. Kwa hivyo Somalia haingependa kuingilia pale. Djibouti pia haingependa kuingilia, lakini umeona sasa TPLF wamefunga njia ya kwenda Djibouti ambako chakula na vitu vingine vinatokea vitokavyo nchi za nje zinakuja. Tuseme TPLF wakifika Addis hawatashikilia. Kusema kweli, serikali ya Desalegn, Haile Mariam Desalegn ilishindwa sababu ya kwa maandamano kutoka sehemu za Oromo na Shoa, ambao vijana kutoka Oromo walifunga mabarabara, wakafunga kila kitu. Kwa hivyo TPLF ikiingia Addis haitashikilia serikali sababu wa Oromo hawatakubali. Kwa hivyo ni kule wanaenda kujaribu kufungia madhalishi na kitu chochote kinachoingia katika Ethiopia. Kwa hivyo hii haisaidii. Na ukatili sio upande moja. Serikali ya Ethiopia imefanya ukatili, wanamgambo wa Oromo wamefanya ukatili, na TPLF yenyewe imefanya ukatili mkubwa. Mji wa Mekele ulikuja ukapigwa mabomu na vile amesema Mwidau, wakati Abiy ataona kimeumana, sasa nitumie Kiswahili cha mtaa, wakati Abiy ataona kimeumana, basi jeshi la wanahewa litagonga mji wa Mekele na maendeleo yote TPLF imefanya watakuja kuyapoteza yote. Kwa hivyo lazima kuwe na suluhu la kidiplomasia.
Naam, ndugu Oyeyo, nao unasemaje?
Maneno mengi ambayo yametajwa na ama yamezungumziwa na Namwamba nakubaliana nayo. Kwanza amezungumzia zile hela ambazo watu wanamgambo wa TPLF wameweka kwa muda mrefu, kwa sababu wamekuwa kwa serikali zaidi ya miaka 20.
Ndio.
Kwa hivyo mambo ya pesa si shida. Jambo la pili ni kwamba wako na uzoefu mkubwa sana wa kijeshi na wamepata hiyo nafasi ya kuweka silaha zote ambazo wanahitaji. Ndio maana wanawadhibiti wanajeshi wa serikali bila shida yoyote. Ikumbuke kwamba kuna wakati waziri mkuu alituambia kwamba wanajeshi wa serikali watasuluhisha shida kwa siku moja tu. Walienda pale wakafanya maneno yao, siku moja wakatoka wakatuambia wamemaliza nini shida, kumbe iko imeisha, walifukuzwa na TPLF. Kwa hivyo wako na uzoefu mkubwa sana wa kijeshi, wako na silaha zao na wako na ile wako na ushawishi katika Uhabeshi katika Ethiopia. Kwa hivyo itakuwa vigumu kushikilia serikali kwa muda mrefu, lakini wakiingia Addis wataleta shida. Na hiyo shida ambayo nazungumzia tushaiona, kwa sababu kutoka Tigray wameteremuka kote huku bila kuzuiliwa kwa njia yoyote ile. Ndio maana waziri mkuu akalia akasema, sasa ningependa Ethiopians wachukue nini silaha, watetee nini serikali yao na nchi yao. Hicho ni kilio cha unyonge, umefinywa kabisa, vile Namwamba amesema kimeumana. Kwa hivyo Kama kutakuwa na suluhisho ambalo ni la kidiplomasia, kutakuwa na shida. Serikali itasukumwa na pia sasa wakileta silaha ambazo ni za pengine ndege nini, wanahanga na mambo kama hayo, kutakuwa na vifo zaidi na ukatili mwingi.
Naam.
Na lile kosa ambalo tutafanya ni kuchukulia TPLF kwa hafifu, sio hafifu. Ni watu wanapenda vita na ni watu wanajiamini sana. Huko mahali wanapiwa, serikali ya Ethiopia ilikuwa pale na pia kulikuwa na nini, wapiganaji wa ama wanajeshi wa Eritrea, lakini waliweza kuwasukuma wote. Ndio maana wamepenya wakatoka mpaka wakaanza safari yao kuelekea Addis Ababa.
Naam, asante sana. Huyu amekuwa ni Onchari Oyeyo ambaye ni mchambuzi wa masuala ya siasa ya kimataifa na uzoefu wa masuala haya. Tumekuwa naye katika studio za Nairobi. Hali kadhalika tumekuwa na Profesa Fulbert Namwamba kutoka kule Marekani. Huyu ni mhadhiri wa Marekani, amefundisha kwa zaidi ya miaka 30, lakini mzaliwa maeneo ya Busia, mwenyekiti wa Weaverbird Salam Club pale Facebook. Na vile vile tunaye ndugu Amin Mwidau, vile vile ni huyu kitovu chake Mombasa Likoni huko, lakini yuko kule Canada kwa shughuli za posho, utafiti na mambo kama hayo. Tumejadili suala la Ethiopia kwa kina, na wiki ijayo huenda tutajadili suala hilo ama jingine kulingana na hali itakavyokuwa. Mimi ni Paul Nabisho, endelea kutazama vipindi vya KTN News. Cecilia Wakesho anakuja kwa muda usiokuwa mrefu na KTN Leo Wikendi.